Kwanza.
Hey, Ataingia Debora.
Ataingia Debora.
Sasa Chama mchukulie ni mtu aina gani nchi?
Joshua Mutale aingie.
Nakwambiaje pale Yanga wenyewe bado hawajatimia. Hiyo chukua.
Kwamba hakuna mchezaji wa Simba hata mmoja anaingia kwenye kikosi cha Yanga.
Hakuna. Tuongee tu kisoka bado.
Che Fondoh Malone.
Bado Che Fondoh Malone si ndio huyo katika watu wanakula saba naye yumo.
Ah, sasa sio sababu babu, ndo aingie babu, ndo hiyo.
Nasemaje? Bado pale mimi nina watu bado, Yanga nina watu pale.
Kapteni wa nchi, kapteni wa Simba Shabalala aingie Yanga huyo.
Zamani, Zamani sio sasa.
Ama kiboka nje. Kaka.
Zamani alikuwa anaingia, sio sasa.
Mchezaji Mchezaji wa Simba mwenye tuzo peke yake ni huyo tu.
Sio sasa.
Haingii kikosi cha Yanga.
Chake wakati yeye anapata hizo tuzo ndo angeingia sasa.
Juzi kachukua tuzo juzi tu ya msimu uliopita.
Hiyo msimu uliopita ni ligi iliyopita ya juzi tu.
Kabisa.
Bado haingii, bado haingii.
Yaani Boka na benchi beki wa nchi.
Boka ni mchezaji kila akisogea namba mgongoni inabadilika. Kwanza ulijue hilo. Chadrack Boka ni mchezaji akisogea zoni inayofuata namba yake inakuwa 7 mgongoni. Akivuka mstari wa ikwata wakati anakuwa namba 9 iliyojificha. Chadrack Boka huyo.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba hakuna mchezaji wa Simba anaingia kwenye kikosi cha Yanga.
Hakuna kwa sasa, wajitahidi sana.
Mukwala Steka Mukwala.
Kikosi cha Gamondi sio uje umeletwa eti unaingia moja kwa moja. Gamondi hayuko hivyo ise. Kuna mchezaji alikuwa na makosa mia kidogo, lakini kuja tu kaanzishwa. Sasa kwa Gamondi huwezi kukuta hivyo vitu. Mchezaji huyu alitakiwa afungiwe, alitakiwa akatwe mshahara, lakini watu hawakuliona hilo.
Yaani unamzungumza Kibu Dennis, kwa mkweli unamzungumza Kibu Dennis kwamba Kibu Dennis kupokewa Simba ni kosa. Sasa wameona player karudi nyumbani na msimu ushakuja, kuna ubaya gani
Taarifa zake tuliambiwa yule ana utovu wa nidhamu.
Sawa, uishi.
Sasa tulitakiwa mashabiki, watu wa mpira tuone anashughulikiwa ili mchezaji mwingine asije tena na dhana kama ile kwamba hata nikifanya lolote mimi player.
Atapewa adhabu za ndani.
Adhabu za ndani utakuwa mchezaji ukipewa adhabu unaonekana.
Yaani mshahara ukikatwa mwambie ndio umekata mshahara. Mambo mengine ya siri kwenye mkataba.
Unamsimamisha mechi kadhaa ili ajifunze kutokana na makosa.
Kaka unapangia maamuzi Simba.
Ndio tulivyotangaziwa. Ndivyotangaziwa kwamba akija ataweka kwenye kamati ya nidhamu atashughulikiwa. Lakini nashangaa anatafutwa. Yuko wapi? Yuko wapi? Mpeni jezi.
Anashughulikiwa ndani kwa ndani.
Allah.
Mpaka muone huku nje ndo msikie raha au?
Ukishawaambia tutafanya jambo fulani juu ya mchezaji fulani, basi washabiki waone kweli ili tujue mchezaji mwingine hawezi kufanya makosa kama yale. Wewe unaenda kujificha huko. Alafu unaambiwa ukija tutakupa adhabu, lakini ukija unapigiwa makofi na unapewa jezi. Vitu hivyo havipo hivyo. Ulaya hakuna vitu kama hivyo.
Anakufa ngapi kesho?
Bwana, kesho tukiamka salama, Mwenyezi Mungu akitujalia. Bwana, naziona tatu ziko pale.
Asante.
Tatu ziko pale.
Asante.
Mimi ndio naahidi hivyo. Kama kuna mwamba mwingine yoyote wa Simba Sports asimame atapata goli moja. Nitafutie huyo mtu aje hapa.
Wenyewe wanasikia na hawaji.
Nitafutie mtu wa Simba Sports aje hapa asimame asiseme kesho atapata goli moja. Yanga anakufa.
Hamna bwana.
Hakuna.
Hakuna.
Basi mimi naziona tatu.
Sawa, nashukuru.
Tatu naziona ziko pale.
Nashukuru.
Asante.
Asante sana. Vua miono kuone.
Ismail Moyo.
Yaani hamna mchezaji Simba anaingia kikosi cha Yanga wale kwa pale wote.
Hakuna.
Hata Mukwala ingi.
Mimi nina timu pale. Nina timu iko pale, watu bado wana wasiwasi.
Yule mtoto.
Tuna hali mpya, tuna nguvu kutokana na pre-season yetu tulioifanya. Napenda niwaambie mashabiki wa Yanga au na mashabiki wengine wanaofuatilia mpira katika Afrika Mashariki, Young Africa ndio timu iliyopata pre-season bora kuliko timu zote. Young Africa ndio timu iliyopata pre-season ngumu katika bara la Afrika Mashariki. Alafu vile vile tunasema kwamba Young African katika gemu yake ambayo inakwenda kupigwa kesho. Kwanza nataka nirudi nyuma kidogo. Leo hii nazungumza kweli, Mwamba Kisugu ameshindwa kuahidi hata goli moja. Isike. Mwamba Kisugu anashindwa kuahidi hata goli moja. Kweli.
Amesema tuje Ijumaa.
Sisi watu wenye imani tunasema ukimuona mgonjwa anataka chakula kizuri siku hiyo, sema inna lillahi.
Inna ilaihi rajiun.
Ukimuona mgonjwa anataka chakula kizuri siku hiyo, sema inna lillahi.
Kwamba safari au?
Hiyo tunafunika.
Ndio anaaga.
Hiyo tunafunika na kuambia hicho kitu. Leo mwamba yule anashindwa kuahidi hata goli moja. Tuyaache hayo.
Tuache hayo.
Ulizungumzia swala la VAR.
Naam. Mgeni mpya huyu.
Katika watu wenye furaha na VAR, mimi wa kwanza. Niulize kwa sababu gani nina furaha?
Kwa sababu gani una furaha?
Katika timu inayodhulumiwa, Young Africa inaongoza. Young Africa inaongoza katika timu inayodhulumiwa kwenye magoli yake.
Watu wataki mwamba kama anacheka kama hataki.
Wanazo klipu, wanayo matokeo. Yanga haijadhulumiwa hapa tu, Yanga imedhulumiwa Afrika.
Ah, sawa sawa.
Sawa?
Imedhulumiwa Afrika? Na nani? Na nani?
Imedhulumiwa Afrika. Imedhulumiwa Yanga na Mamelodi, watu wameona. Watu wameona asilimia 99 wanasema ile ni kamba. Watu hawakwenda kuangalia VAR, lakini naamini hapa katika uongozi wa Karia watu watakwenda kuangalia VAR. Vikipigwa vyuma kama vile watu watakuwa wako makini na watawaambia nenda kaangalie VAR, lete jibu hapa. Kwa hiyo hili swala la VAR mimi limenifurahisha sana na naamini litakwenda kutoa ukweli katika ligi yetu.
Sawa, sasa tuje hivi. Mabingwa wawili wa mashindano haya ngao jamii ni klabu ya Simba na walichukua kwenye mikono yenu pia. Pale katika jiji la Tanga, Ali Salum aligeuka kuwa goalkeeper bora kwenye ule mchezo, alifuta penalti za kutosha.
Ndio.
Wao wanaamini kwamba wao ndo wenye ubingwa na wao ndo wanajua kodi ya kuchukua tena.
Wao ni kweli wao ndo wenye ubingwa, lakini ule ubingwa tunarudi tena swala la VAR. Wewe ukirudi nyuma tathmini, Yanga imekataliwa goli ngapi za wazi?
Na kusikiliza.
Yanga imekataliwa goli 2 za wazi, ikisemekana kwamba ni offside. Sawa. Kwa hiyo endapo VAR ingekuwepo haya mambo yasingetokea yeye kuwa bingwa saizi.
Ah, kwa bingwa ni nyinyi yani.
Kwa sasa bingwa ni yeye.
Ah, sawa.
Kwa sasa bingwa ni yeye. Jinsi mchezo ulivyouona ulivyokwenda. Yanga vile vile tunarudi imezurumika.
Ah.
Tunashikilia mkazo wetu, imezurumika. Kwa hiyo swala la kuzurumika tena Yanga sasa basi.
Sasa wao wanaamini kwamba wana wachezaji ambao wao wanawajua huko kwenu. Kwa hiyo saizi tena off rabi hakuna kabisa. Wanajua namna gani ya kufanya, namna gani ya kukimbizana, namna gani bwana huyu kawaida yake anafanyaga hivi. Kwa mazingira kazi wao wanaamini wanawajua nyinyi zaidi, ila wao wana wachezaji ambao nyinyi hamwajui, hata namba za simu hamna.
Isike wewe ushawahi kwenda duka la madawa kwenda kununua dawa?
Basi mara nyingi.
Ukienda kununua dawa unaulizwa dawa hii anakunywa mtu mzima, anakunywa mtoto?
Ndio.
Ukijibu anakunywa mtoto, unapewa dawa kiwango anachokunywa mtoto. Ukijibu unakunywa wewe, utapewa kiwango cha kunywa wewe na aina ya dawa ya kunywa wewe. Kwa hiyo sisi hili kwetu jambo jepesi sana. Tutachukua dozi kutokana na umri wa watu tunaokabiliana nao.
Wale ni vijana chini ya miaka 21.
Watapewa dozi yao. Kama ndugu zao walipewa dozi yao, na wao watapewa dozi yao.
Ndugu zao kina nani?
Rundo zima la wachezaji lilioondoka, wachezaji 16.
Nyinyi ndio mliofukuzisha kazi nyinyi?
Rundo zima la wachezaji lilioondoka 16. Bila kukosea. Kama nasema uongo labda 19.
Ah, nyinyi ndio mlitoa dozi.
Sisi ndio tulitoa hiyo dozi na hilo rundo saizi alipo.
Ah,
kama amebaki ni wawili.
Na rundo hili mna mpango nalo wote?
Tunataka kutoa dozi kutokana na umri wa mtu. Hilo lifahamike. Tulitoa dozi South Africa Kaizer Chiefs.
Okay.
Lakini kutokana Profesa Nabi Mohamed Nasreddine Nabi alikuwa anatetemeka, wale wakamwambia hii ni fair, bado tuko na wewe, bado kibarua kinaendelea. Lakini alishajua kwa timu za Kiafrika kwamba mimi kazi sina hapa, lakini akaambiwa usiwe na wasiwasi, pesa ile pale, ita mchezaji unaomtaka. Hii tulikuwa tunajipima, tumeamini hii sio saizi yetu, tutajipanga zaidi ili tuwe ni saizi nao. Yanga ni timu bora.
Kwa una hofu labda mkiwafunga Simba watafukuza kocha au mbona mtaja Nabi kule hajafukuzwa, unamaanisha huko anaweza kafukuzwa mtu?
Rudi nyuma historia.
Ikoje?
Historia ya juzi tu. Piga hesabu makocha wangapi mpaka sasa hivi. Kutoka Nasreddine Nabi alivyokuwa Yanga mpaka Gamondi alivyokuwa Yanga sasa hivi.
Ni wangapi?
Piga hesabu timu jirani ina makocha wangapi walioondoka.
Timu jirani ilifukuzana na nani? Hebu nikumbushe wana Tanzania pia waone jinsi ambavyo nyinyi mna ubaya ubwela.
Kwa sababu idadi ni kubwa sana.
Huwezi kumbuka
Labda nitaje makocha wawili.
Taja wawili.
Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Robertinho Ferreira.
Amemfukuza kazi nyinyi yule?
Ameondoka kazini. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Benchika. Ameondoka kazini.
Yule sikatoka masuala ya kifamilia?
Aya, hizo propaganda bwana, hizo propaganda.
Ni nyinyi hao.
Timu haiwezi kusema imefukuza kazi. Wamesema tumeshindwana.
Ni nyinyi hao.
Yanga Afrika hao. Hamna nyingine tena inaweza kufukuza kocha kazi hapa.
Kwa hiyo hata Fadlu pia ajiangalie.
Ajiangalie.
Anaweza kibarua kikaishia hapo hapo. Wale Kaizer Chiefs kwa sababu wao wanataka mipango ya mbali, mipango endelevu. Wao hayo mambo ya Kiswahili hawana. Nabi akaambiwa tulia, usiwe na wasiwasi, fanya kazi.
Wanasema mnafunga magoli, mmefunga goli jana usiku sana juzi. Kwa hiyo wanajua namna ya kufanya, sababu vijana watawakimbizeni, hawatapata nafasi ya kupumua. Pumzi ya moto mtapewa pale ikiwa imechanganywa na juisi ya ubaya ubwela, kwamba mtatoka hiyo kesho. Wewe unafikiri Simba ni bora maeneo gani? Hata kama unaiona ndio Simba ya kawaida, eneo gani ambapo Simba wanaweza wakafanya kitu? Unafikiri wewe angalau kidogo?
Simba kwa nilivyoiona, nimeiona kutokana na uwezo wake aliocheza. Unajua makocha wana mbinu nyingi. Makocha wana mbinu nyingi. Anaweza akawa na mbinu zake za kuja kutumia katika mechi kama ya kesho. Alafu akawa amejaribu kuweka mikakati yake sawa kwa mechi za majaribio, lakini akaja na mpango mbadala katika mechi husika. Kwa hiyo sisi tutamwangalia mbinu atakayokuja nayo sisi, kwa sababu tuna mbinu, tuna kocha pale, tuna kocha bora, tuna kocha mwenye kuogopeka Afrika. Naamini kwa mbinu yoyote atakayokuja nayo Simba Sports Club pale ilikuwa ishafanyika hiyo mbinu. Kwa hiyo ajiandae kisaikolojia, ni kuchukua kipigo. Yaani kipigo kiko pale pale, kitapungua tu.
Kitapungua kidogo.
Kitapungua tu kwa sababu kesho hakuna draw. Kesho ni lazima mtu afe, kesho ni lazima mmoja aumbuke.
Na huyo mmoja
anajulikana, alioumbuka msimu uliopita ataendelea kumbuka. Hilo hakuna kificho. Kipigo kiko pale pale.
Wewe si mtoboli sana Mwana michezo kweli kweli.
sana.
Ukiacha kwa shabiki wa klabu yako ya Yanga, si ndio? Hebu nipangie 11 wenye mseto Simba na Yanga kuelekea, yani nipangie, nitengenezee 11 ambao mseto.
Mseto.
Yani maanisha changanya Simba na Yanga kwa kadiri mnavyojaliwa na kuona kwa macho yako. Unafikiri ukipewa wale Simba na Yanga golikipa atakuwa nani?
Simba wapo bwana. Da! Aise, kwa sasa hivi pale Simba hakuna nafasi. Kwa sasa hivi.
Wewe si nimekupa masharti kwa mwana michezo
kwa sababu mimi nina wachezaji wangu Urundo pale nafasi hawana, na mimi nawakubali, roho inaniuma na watu pale wanatakiwa waingie first 11 lakini nafasi hawana.
Yaani pale 11 Yanga na Simba hakuna mtu wa Simba hata mmoja.
Nakwambiaje pale Yanga nina watu mimi wanatakiwa wapate nafasi hiyo na wapati.
Debora ingii kwenye kikosi hicho?
Allah. Bado Debora hawezi kuja haraka haraka.